Kikosi maalum cha operesheni kilichoongozwa na mkuu wa operesheni wa jeshi la polisi naibu kamishna Liberatus Sabas kimemkamata mtuhumiwa anayehusika kwenye mauaji ya wanawake 29 aliyowanyonga na kuwabaka wilayani Misungwi. Mauaji hayo yalikuwa yakihusishwa na imani za kishirikina, ambapo kwenye operesheni ya kumkamata jeshi la polisi limekamata vielelezo vya baadhi ya wanawake wanaodaiwa kuuawa, ikiwa ni pamoja na namba zao za simu na zile za watuhumiwa 12 waliokutwa na mali za marehemu. Kamishna Sabas amewatoa hofu wananchi akiwataka kuwa na imani, kwani mtu ambaye alikuwa anafanya vitendo hivyo tayari ameshatiwa nguvuni, huku wakitakiwa kutoa taarifa kwa polisi kunapokuwa na tukio lolote.
Jeshi la Polisi Tanzania liko katika operesheni kabambe ya kuwafuatilia na kuwakamata watu wanaojihusisha na matukio ya mauaji ya kina mama katika mikoa ya Shinyanga, Geita pamoja na mkoa wa Mwanza. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali na vielelezo ambavyo vimepatikana kutokana na wanawake hao ambao waliuawa ni pamoja na hizi simu 4 ambazo ziliuzwa katika maeneo mbalimbali ya mikoa hii mitatu niliyoitaja. Katika ufuatiliaji wetu tumeweza kukamata watuhumiwa 12 ambao tuliwakuta na vielelezo hivyo, lakini pia tumeweza kumkamata mtu ambaye alihusika na matukio haya, na katika mahojiano ameweza kukiri kuhusika na matukio ya mauaji ya kina mama wapatao 29, ikiwa ni mchanganyiko wa wanawake wa umri wa kawaida, wasichana, wazee, lakini pia hata wanawake vichaa. Sababu ya msingi anayoitoa katika kutekeleza mauaji haya ambayo yametokea katika mikoa ya Geita, Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza ni imani za kishirikina. Kwa hiyo kwa sasa niwape matumaini wakazi wa mikoa ya Mwanza, Geita pamoja na Shinyanga kwamba hali sasa imerudi katika hali ya ushwari.